Wale wasiojua historia yangu, nimeokokea kwenye kanisa la Philadelphia Gospel Assemblly miaka 20 iliyopita huko Dodoma. Miaka hiyo iliyopita mingi niliokoka chini ya Askofu Masinga, na Bishop alikuwa ni mchungaji msaidizi pale kanisani. Kwa hiyo amenilea tangu nikiwa Mkristo, wamenifundisha A, E, I, O, U ya kiroho. Kwa hiyo leo najisikia furaha kwamba yuko mzazi wangu wa kiroho mahali hapa. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni miaka kabla sijaefupistishwa. Baada ya kutoka Dodoma mwaka 98 nikaja Meatu kufanya kazi ya ualimu nikiwa mwalimu wa shule ya msingi, na halikuwepo kanisa la Philadelphia Meatu. Kamuuliza niabudu wapi? Kanitajia makanisa ambayo naweza kuabudu ikiwemo FPCT. Nilipoingia FPCT nikasikia amani, na wakati Mungu ameniita kuja hapa Kahama mwaka 2005 nilisafiri kwenda Mwanza kumwona askofu. Sikuhama Philadelphia kwa ugomvi, nilienda kumwona askofu nikamwambia Mungu anasema na mimi nitumike kanisa la FPCT. Na askofu huyu aliyo mbele yenu hapa akaniwekea mikono ya kunibariki nikatumike na FPCT. Na mpaka leo hii ni mwaka wa 13 natumika kama mchungaji ndani ya FPCT Shalom Temple, na tunaiona neema ya Mungu. Kwa hiyo kama ninawafaa nikiwa kama mchungaji na mimi nafanikiwa kwenu, kama huduma yangu inawafaa, basi matunda yalitokana na watumishi wa Mungu hao. Penda maombi nimejifunza kwa askofu huyo. Ni muombaji na amekuwa maombi ya milimani nilijifunzia kwake, na vijana wengi tulijifunza kwake. Na askofu, nimekuwa nikitamani sana fursa hii, ufike kanisani uone pale ambapo natumika.
Ameeleza mengi mchungaji Sixbert, mimi ndio kaka yake. Amen. Ninamtukuza sana Mungu kwa huduma ambayo mchungaji Sixbert anaifanya hapa Kahama, na ni huduma ambayo imekuwa ya baraka kwenu nyote, kwa sababu nyie ndio muhuri wa kile Mungu alichokiweka ndani yake. Tuna mahusiano makubwa sana na FPCT kwa sababu mzee Batezi ni mlezi wangu kule Mwanza, na mzee Batezi yeye ni bosi wangu, mimi ni katibu wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Mwanza kwa zaidi ya miaka 7. Huu ni mwaka wa 8, na ambaye huwa anasema bado anatufaa ni mzee Batezi.